Aje Game na Ngoma hapa back with another episode. Niko the Mbogi Ndakas. Tuko na watu wamevaa kale ka team kanapendeleago. And in other news, the giant that fell. Kutia Mbogi mzee.
Ni aje mambo za masiku za madie za maya za maweeks, najua mko fiti fine gangari ria kata fabu mshakala kara. Mimi jina ija change ni ile ile Mukefe na Sineba Tindin container ama unaweza nita kwenu ni kam tupanguze kiti na jezi zetu regardless of the team to watch game yenye wewe unataka. Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, 44 Bulldogs, Githurai All Stars, Maman All Stars, Blitz, Kisima, Game na Ngoma FC. Ah, leo sijaacha hata moja.
Kuzombo.
Blitz all day, all day.
Champions.
Champions, losers.
Wakati mlishinda huku hapo useme champions.
Tulishasahau.
Sisi ni champions.
And nobody cares.
Imagine ligi ilishashindwa na hakuna mtu anajali na hata tulishasahau.
Wewe ndio ujali juu ni hater.
Imagine 100 versus 100 men versus a gorilla ilikuwa ina trend kuliko Liverpool kushinda kikombe.
Tulishasahau.
If you are small, you are small. First of all, May is mental health month. May is mental health month. Na sisi hapa kama Game na Ngoma tuna wish mtu yeyote mwenye anaweza kuwa ana go through any battles with their mental health. All the best manze. Speak out, usaidike na mambo yako ikuwe fiti.
It will be okay.
Ama ni aje? Watu wa Arsenal. Hiyo huyu kuna hasira ya watu wa Arsenal acha.
And also we are saying no to hooliganism.
Yes.
Anyone mwenye alikuwa attacked akaumia, mwenye alidedi, the families of the bereaved.
Game ya Gor na
We are saying condolences manze. Say no to hooliganism.
ball inafaa kutuleta pamoja, si kutuvunjanisha.
Man.
So pale hivyo Gusii Stadium, mafans wa Shabana, Mawagore yote mameumia, quick recovery manze. In other news, 5 million ilipanda in that same game.
Asubuhi.
Officially Kogalo wako number 2, wamepitwa tu na Police FC ambao wana trail na point ngapi? Mbili ama moja?
Mbili.
Mbili.
Tuko hii kitu.
Tusker ndo enyewe professional bottlers.
Si ni kampuni ya bottles.
Bottlers wa ukweli.
Arsenal.
Hao ndo Arsenal. But tutaanzia kama kawaida na this time itakuwa ni kitanza ndimi, sio nini.
Tongue twister.
Well, ni the same, ni Kizungu na Kiswahili.
Enyewe ulisomea ocha.
Bro, mimi nimesema tongue twister, sawa?
So Kitanzania si tongue twister?
I just explained from Swahili to English, my friend.
Bro, ulisomea ocha.
Sawa. Kitanza ndimi yetu leo inasema hivi. Wataita, wataita.
Wataita, wataita.
Endelea.
Hata mimi nahitaji kuita.
Endelea.
Haya, wataita, wataita. Wataita, wataita, wataita.
Wataita, wataita, wataita.
Hapana, wataita, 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 wataita.
Wataita. Bro, haikuwa mara tane.
Iko ni
Wataita, wataita, wataita. Si ndivyo?
Wataita, wataita, wataita. Ilikuwa hivyo.
Hapana.
Exactly. Mimi ndo niko on the right way.
Sawa, rudia.
Wataita, wataita. Wataita, wataita, wataita.
Ni tano. Wataita, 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 wataita. Bro, you are bad.
Wataita, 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 wataita.
Bro, unaacha moja.
Wataita, wataita.
Wataita, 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 wataita.
Wataita, wataita, wataita.
Hivyo. Ulisomea ocha.
Haya.
Haina shida, sababu mimi nilisoma mama.
Sawa, sawa.
Mgutupu. School fees na ni goro.
Tunaanzia show yetu leo.
Lakini nilikuwa nashika kwa darasa kuliko na nilikuwa mkutupu.
Na
School fees gorogoro ya mahindi.
haya.
Makulu.
Midweek tulikuwa na Champions League semi-final games za Europe zikianzia. Tulianzia mapema sana na game ya Arsenal against miamba wa Ufaransa Paris Saint-Germain ambao walitoka na bao 1-0 na wakaweza kushinda first leg at home to Arsenal. Na one of the biggest issues ilikuwa ile tifo ya Arsenal.
Bro.
16 years later, the tifo yenye Arsenal waliweka ilikuwa tu ya bunduki.
Hata afadhali wangeweka anything.
Bro, team za France League 1, Farmers League zinapigaga tifo deadly kuliko.
16 years later mnaweka.
But anyway, let's talk about the football. Arsenal walikuwa very confident.
Kwani hawakuona yetu?
Na maybe wali expect hata yetu na manzina ni ya Europa, but walikuwa very confident, but in the end not really a bad performance, but wali lose anyway. Maoni yako kuhusu hiyo game?
PSG walikuwa the better team. Donnarumma, congrats, alicheza. Arsenal hawakuwa clinical.
Clinically by then it was
Watu kama Trossard hajazoea kufunga semi.
Ya UEFA. Mtu kama Martinelli ni mambio tu, hajazoea kufunga semi ya UEFA. So haizi kuwa clinical. Hii si Brentford ama Brighton.
Nilisema hapa kuhusu experience na nikamwambia experience itakuwa very crucial in that Arsenal team.
Key.
In truth, kuongea tu kweli na mafans wa Arsenal, hii ni ukweli. Hakuna mtu kwa hiyo squad ameshinda kitu.
Kutoka wakue pamoja. Ama
Wenye walianza
Hata in that whole squad nani ashaishinda any major trophy except Merino na maplayer wa Spain wenye walishinda Euro?
wenye walishinda national team, si club football.
Wenye walishinda national team.
Si Wambo.
Like so na Havertz wa Champions
Havertz,
Wa Champions League.
League. So in real sense hakuna that winning mentality. Na naicompare na Casemiro game ya Manchester semi-final. Casemiro alikuwa main man. Like kila wakati ungeona akiambia kina nani Maguire tulia, wacha kuharakisha. Like akicoach juu ni msee like a serial winner.
Amekuwa hapo.
Na mimi sina chuki yote na Arsenal.
Chuki ukue nayo usikue nayo, ni ukweli ni ukweli.
Hapana, walikuwa the better team second half. But walidominatiwa when it mattered most.
Because tulifight na nyinyi, tulifight hapa last time.
Wewe ulikuwa Arsenal?
Relax. Hata saa hii niko side yao.
mi siwezi.
Tulifight na nyinyi nikiwaambia this day your coach has never won anything. Mkaniambia na ndugu yangu pale, oh, si huyu mwenye alikuwa ile side, oh, alikuwa huko kwa tactical mtu yenyewe, si walikuwa wanashinda, nani alikuwa anamsaidia? Nikamwambia this guy is not a serial winner.
Yeye hata kwa gari yake
Whoever was there was the serial winner. Sasa hivi venye ako peke yake, why is he not winning?
bro, huyo kwanza huyo jamaa akiwa tactical ya nani Guardiola, ni bibi ya Guardiola alikuwa na win, si yeye.
Unaona? Bro, hujai move on.
Inakuwa ngoma.
Sawa.
Hujai move on.
Bibi ya Guardiola alikuwa na win.
Hiyo starting 11 hakuna mtu ashaishinda kitu.
And you are finding a PSG yenye.
Na mbona hakuanzisha Merino ka striker? Alianzisha Trossard.
Siju, sini tactics.
Si Arteta mwenyewe alibeba nini akiwa Arsenal? Isipokuwa FA na Kaliga tu alikuwa.
Hakuwa.
But the same team imekaa ikalose against Bournemouth kukambakiwa at home.
Remontada at home.
Na walianzisha kila mtu. And except Saliba na Rice ambao ndo walikuwa standout players. Ilikuwa very poor display again. On the other side, PSG ni Joao Neves peke yake alianza hiyo game.
Wakaanzisha a squad yenye
Team B yote, like kila mtu, Goncalo Ramos, Kang In Lee, hao ndo walianzia hao.
Goncalo Ramos ni maembe. Aka jamaa ndio sema katika Ronaldo kiti is Portugal.
Na hii PSG ndo wanaenda kukutana nayo
si ndio?
Aka jamaa kayuko.
tena.
But you may find unaweza pata maybe ya Arsenal it's getting in their minds that hii kitu inaweza anza kukua mlima. Maybe because if tuna prepare kwenda kupiga, unaona, wacha tutumie example ya Real. Real wakijua they have nothing to lose na nyinyi mko home, tuseme sasa ni wale Anfield. Hiyo game Real walikujanga ndo wawapige 5-3. Bro, Real walikuwa wamekuja kucheza ball. So you want to tell us that the same Arsenal yenye ili lose to Katima Kajui like Bournemouth, bro, they are the same wenye wataenda kupiga comeback.
Yes, PSG.
Home PSG ndo wako kwao. I may say mi niko nyuma ya Arsenal, mi naona wakipiga comeback
Wawezi.
Haya, we will be here.
wanaweza.
Wawezi.
On the other side, watu wengine wenye watakuwa wanahitaji kupiga comeback, Athletic Bilbao watakuwa wanapiga na Manchester United hii midweek.
Thieves.
Midweek last week tutafika hapo.
Thieves kina nani?
Thieves Manchester.
Sisi
Kulikuwa na game ya Athletic Bilbao kule San Mames 3-0, red card ya mchezaji hapo. Na game inakuwa ni hivyo. Bruno anapiga bao mbili, alafu Casemiro.
anaweka muongo.
Na sasa tutakuwa na second leg, of which pia Manchester United walipumzisha maplayer but wali lose ama tuli lose against Brentford. In a game yenye mimi siku expect tushinde bro. Tulikuwa tugongo hiyo game kutoka mwanzo.
Hata tulijaribu.
Hata tulifunga wa kwanza nikashtuka. But maoni yako kwanza kuhusu hiyo game, unasema kuliibiwa.
Hiyo red card haikuwa faa. Juu tukiangalia play penye ilianza, Garnacho alislide. But akiamka, after ashaamka, mkono ilibaki, aliguza ball na mkono.
Aliguza ball.
Sawa? So VAR ingeanza hapo. Sawa? Kukuja huku mbele. Haya, ile red card ni sawa amemshika but ni soft. Kukua red card, yellow card ni sawa na penalty.
Ni soft.
You see, vivi red card inapeanwa For denial of a goal scoring opportunity.
Simple.
Haipeanwi juu ya rough play, haipeanwi juu
Haipeanwi juu ya foul.
Bro.
ya kitu ingine.
Angefunga?
Game sikiza,
Kama hangemshika angefunga.
Angefunga?
Kama angemshika angefunga.
sikiza, sikiza. Listen.
Aha.
Game ya Liverpool na Chelsea.
Bro, it had to be Liverpool.
Game ya Liverpool na Chelsea ilitoka yellow.
It had to be Liverpool.
Denial of a scoring opportunity.
Nani?
Last man.
Nani? Nani?
Tosin.
Tosin.
Eh.
Game yenu hata siku
Tosin.
Ni ukweli alipewa yellow.
niliona first half na second half.
Yellow. Denial of a goal scoring opportunity. So inafaa sheria iwork tu kwote.
Hiyo sasa ni makosa ya nani?
Referee.
Wa game yenu.
Okay, ni sawa.
Si wa game yetu.
What about hii handball ilishikwa huku?
Gani?
Ya Garnacho.
Mimi most times hata zile nimeona wakati msee ameplant mkono kwa ground, hiyo ball ikigonga mkono haipeanwi handball.
Sikiza, Garnacho hakushika like akiwa chini.
Si ali kwani hakuwa anaamka?
Bro, aliamka na ball.
Hakuwa anaamka.
Alichange direction ya ball.
Hakuwa anaamka. Akiwa nayo. Akiwa nayo.
Haikuwa na player mwingine.
Yeye ndo alikuwa na ball. In any case inaweza arguiwa.
As long as Mokefe, okay, ni sawa.
Inaweza arguiwa venye vyote mnataka.
Ameanguka kwa post, si ndio?
Hapo nje ya 18.
Ameenda sikiza, for example, I'm giving an example, sawa? Kipa yuko hapo. Sawa, ameanguka kwa post. Akiamka ameguza imeingia. Ni handball ama si handball?
Si handball.
Imeingia.
Eh.
Ni alikuwa nayo.
Eh, ameamka vile aliguza hapo.
Mbona basi VAR haikuiangalia kutoka hapo?
Juu, okay, hiyo ndo swali tunauliza.
Bro, in the end application ya sheria na hiyo si makosa yetu sisi kama mafans. In the end tulienda away na tukatoka na bao 3. Sasa ni mlima kwa Athletic Bilbao. Na mimi nakwambia honestly, kama wangepewa hiyo red hatungeshinda hiyo game. The best tungetoa huko ni draw. Hiyo team ilikuwa inatukutua, kuongea tu kweli. Ilikuwa inatutoa mbio. Na second leg option ni moja, tusifungwe wa kwanza.
Bro, wafunge. Wafunge hata bao 3.
Na mbona mkaka Maguire wing hii game weekend?
Hatukumweka wing, wacha ujinga.
Tulikuwa tunampumzisha ndo akaa ile game nyingine.
Wenyewe ni ng'ombe. Wewe ni ng'ombe. Hatukumweka wing.
Amekuwa mbaya kuliko Garnacho offensive.
Itawa Maguire wa.
Ukijipata hapo unafanya tu mambo yako.
Yeah, amekuwa mbaya kuliko Garnacho
Wafunge.
Huwa anaitwa Harry dos Santos Maguinho dos Silva.
offensive.
Sawa.
Ni Maguire Dona. Diego Maguire?
Mkuwe na heshima. Now, the next point ni the race for top 4. After Arsenal kusuasua,
Si top 4. Sawa.
Top 4.
Champions League places.
Eh, isipokuwa kutoka kwa namba 2 kwenda huko.
Champions League places ambayo ni number 2 kuendelea.
Si hatujali.
Na
Sinajua juu mkwe juu hata kocha amesema leo.
in fact pressure zinaanza juu hii team iligongwa na Chelsea, of which mafans wa Chelsea, congrats, but tuongee ukweli. Ingekuwa hawajashinda hiyo game, hawajashinda league, hawangeshinda hiyo game.
Hawajashinda ligi.
But hiyo hawawezi kubali.
Alafu
Of course hawawezi kubali.
Ingekuwa bado ati hamjashinda.
midfield ya Elliot, Endo na Curtis Jones.
Na ndo maana niliona yenyewe Endo, ndo maana venye anaitwa aje huu midfielder wenu wa nini?
Eh?
Wa Argentina, Mac Allister, venye aliingia game yote ilichange.
Mac Allister.
Ungeona tu Endo kulikuwa kuna kitu different, but
Kuna tofauti.
But Endo is good. Endo is good.
Endo is good. Ni mashini ya kazi, but na ball huwezi.
Hata ile own goal, ile own goal alikuwa amesave hiyo ball.
Ya kwanza.
Hiyo ni
Eh.
Kwanza naye kwani ajui ball. Upeane own goal, upeane pena.
si nani alimpigisha ball.
Upewe kadi.
Hiyo angefanya kitu. Kwanza ana grow, but
Kwanza ni fala tu tunauza. Kama hii fala ingine hiyo traitor.
tuko na timu tatu zenye kuna team
Traitor ashasema.
Nyi shida yenu ni
Traitor ashasema.
officially, by the way, Trent amesema ana
So what is
But najua
traitor juu ya
what's your problem?
tutachukua Goa, tutachukua Goa.
Ngoja, shida yenu ni Ibrayo.
ngoja. Shida yenu na Trent kwenda ni
Mbona mnamuita traitor?
Ni traitor msee.
traitor juu ya
Angefanya venye Cunha alifanya.
Aje?
Like sign a contract alafu sasa waambie unataka kuenda. At least
Ah, no.
ndo ati mpate do.
usitoka hii club for free. Cunha angetoka nini for free? Wolves. But Cunha alisign contract na akaweka release clause ya 60 million, si ndio? Ndio yeye anauzwa Manchester.
Bro, mi sijui mbona inawauma.
So Wolves ina benefit from something.
Sijui mbona inawauma.
Inatuma juu huyu kijana kwanza mia ni sawa, but
Move on. Information inapeanango ikiwa moto hivyo venye aliipeana. Mi naingia ingia regardless.
acha tuchukue Goa.
Mnahitaji kutulia. Mimi hata sijui Goa ni nani.
Ah, move on. Hata mi sijali.
Rodrigo, my friend. Kwani hujui jina Rodrigo ya pili?
Goa yenye mimi najua ni ya huko hivyo
Hatujali.
Rodrigo.
Wa
India.
Eh.
Real, ninyi ndo mnachukua Rodrigo?
Amesema pia anataka kutoka nini?
Yani full
Akasema ataenda Liverpool.
Tuna sign fullback, tuna sign obvious. Ule boy wa nini? Feyenoord.
Saini nini mwenye mtasaini bro?
Juu hatuwezi sign Frimpong juu graph ya Frimpong na Salah zina difference.
Haizi cheza hiyo namba.
Huwa jamaa ni all about kwenda mbele sana.
Huo ni sisi tunaweza chukua sisi. Hata wako kwa sisi.
Eh, yenye utawaka.
But Swali yangu tu ni kuna timu ngapi? Arsenal, City, Newcastle, Chelsea, Forest na Villa, timu sita zenye possibly zinaweza maliza in the Champions League spaces. Hiyo ni number 2, 3, 4, 5, 6 hata 7.
I'm ruling out Chelsea.
Na Arsenal in fact inaweza kosa kumaliza number 2 at this rate.
Yeah.
Sana sana number 3, wamalize number 3.
Wanaweza kosa
Mimi I'm ruling out Chelsea.
Hawatamaliza?
Chelsea.
They have a very tough fixture. Maybe kanyi mtawapea game pia.
Fixture ya hizi timu zote.
Kwani sisi tunapeana?
Fixture hizi timu zote inakaa hivi.
Nyinyi si wachoyo?
Fixture hizi timu zote inakaa hivi. Arsenal ndio iko number 2 na point 67. Hii ni ng'ombe but tunamuelewa.
Mimi sijaona ngamia kaa hii Nairobi. We.
City wako na City wako third na 64, Newcastle
Nyinyi si wachoyo.
Mimi nje unataka tuende siendi.
wako namba 4 na 63. Chelsea wako 63 pia. Forest wako na 60, Villa wako na 60. So Chelsea iko namba 5, Forest wako 6 na Forest wanacheza leo. Forest wakicheza leo wakishinda, nadhani watakuwa wanafikia Chelsea, watakuwa na tie points. Arsenal next game yao ni Liverpool. Alafu Newcastle.
Huko kichinjio.
So Liverpool home Anfield.
Anfield.
Alafu Newcastle wako Emirates na wako na Brighton away.
We.
Hiyo ndio game yao ya mwisho. For City ndio iko na fixture rahisi hapa. City wanaenda Southampton, waende Bournemouth, waende Fulham. Wana Southampton inakam, Bournemouth inakam, alafu wao wanaenda Fulham.
Fulham.
Pause tafadhali, nyinyi ambao mnatumia maneno yangu against. Newcastle watakuwa wanapatana na Chelsea home, Arsenal away, alafu Everton home. Chelsea wako na Newcastle away, Manchester United
United.
Home.
kule hivyo kwao, alafu wako na Nottingham Forest game ya mwisho away.
We.
Team ka Forest iko na Leicester na leo team Forest wako na Leicester, West Ham na Chelsea. Alafu Villa wanamaliza na Bournemouth, Spurs, alafu Manchester United. So kwa maoni yenu mnaona kama
Hata Aston Villa ikai kutoboa.
Game ya Nottingham Forest na Chelsea ni finali.
in fact game yao kwanza hata wana hii Newcastle yenye wanakutana nayo kwanza hii itakuwa mlima.
Zi ile ya hiyo yao na Chelsea ya nini ya Nottingham na Chelsea na hiyo ya Villa na sisi na hiyo ya Villa na sisi.
Hiyo ni ya mwisho, ni ya match week 38.
Hizo timu tatu hiyo ndo game, hizo game mbili ndo zinaamua nani ndo anachukua officially hiyo namba. Udanganyi.
Utakuwa na mlima. Aya, sawa sawa. Tunaweza fanya predictions zetu za midweek Champions League na tutakuwa tunaanziwa na game ya Barcelona against Inter Milan ambayo iliisha 3-3.
Europa.
Hey. Hey, huko kuliko kubaya.
Mpira mpira bro.
Huko kuliko kubaya.
Inter hawajui ball.
Leta rudisha.
Inter hawajui ball.
But mimi nakuwa nasemaga use your biggest strength siku zote. Piga kona mbili, piga bao mbili venye inafaa.
Subuhi.
Venye inafaa. Na hapo ndo Barcelona ilishikiwa, na hapo ndo Barcelona itashikiwa tena.
Yeah.
Na nani?
Na hiyo Inter.
Barcelona away fixtures hawako poa.
Na
The same Barcelona yenye ilipiga Benfica sijui 5-4.
Bro.
5-6.
exactly.
Hiyo na red card.
Away haiko poa. Against Dortmund away iliendaje?
Na red card.
Shida ya walishindwa. Shida ya Barca ni wanafungwa. Hiyo tu ndo shida yao. Hiyo tu ndo shida yao, ni ati wana concede.
Hata kama mnasifu zani wa defense ya Barca na haiko.
Wana concede sana. Attack yao iko poa, midfield yao iko poa, but wana concede sana. So Barcelona Inter 3-3 aggregate side.
Bro, Barcelona asubuhi.
Barcelona
Inter 2-0.
Inter 2-0. Ai, nil itakuwa. Nil itakuwa.
Okay, hata kama ni Inter 2-1. Juu mimi najua tutakaza huku nyuma.
I think hii itaenda 3-3 tena.
Bro, Barcelona asubuhi kuua katimu. Na tuende ile side the other tuue hao katimu kaingine tupatiwe hii kitu. Sisi kama watu wa Barcelona ndio tupatie nani Ballon d'Or? Raphinha.
Raphinha. Aya.
Tusiibe. Juu sasa wameanza kuleta hiyo argument ya Dembele.
Okay. Okay, the thing is okay. Raphinha itakuwa ngumu kupewa Ballon d'Or juu. Okay, kila kitu amefanya poa, but unakumbuka ile incident ya referee. Hiyo trophy kuna vitu wanaangalia kama hizo.
Aha.
Sawa. Raphinha alikuwa anataka kupiga Ter Stegen.
So wapatie, so wape Lamine Yamal.
Lamine hawezi pewa.
Wape nani?
Bro, afadhali Ousmane Dembele apewe. Unajua tunaangalia tabia zenyewe. Okay, Dembele amekuwa form.
Akishinda Champions League itakuwa story nyingine.
Juu
Akishinda.
Akishinda itakuwa
Raphinha kitu na mdisqualify kwa Ballon d'Or ni incident ya referee. Anataka kupiga refa, anataka kupiga Ter Stegen, anataka kuambiwa na makocha.
So unataka kusema kwa Raphinha watatumia the same thing walifanyia nani?
Bro, see the same like
tutakuwa
Na si Vini Junior ndo the same thing walifanya ile time alifanyia sijui nani hivi.
bas hiyo kitu unaona nilikuja ku notice Unaona hiyo katabia kingine hiyo ni indiscipline.
Hiyo.
Ni discipline.
Yeah.
Haya, sawa. Prediction yenu ya Arsenal PSG.
Bro, Dembele ako na injury. Lakini Barcola na Desire kitu mbili. Chinja ua.
Desire Doue.
Mimi siwezi support Arsenal.
Midfield ya Vitinha. Ai, mashallah.
Mimi niko Arsenal.
Hiyo Vitinha ni wasi.
Lazima tupige remontada. Sisi kama Arsenal.
Mafans wa Arsenal wanasema the time they need Odegaard I show up.
Yeye ni ng'ombe.
Ana ghost. Sasa hii ndo ana perform hii second leg.
Yeye ni ng'ombe.
Lazima sisi kama Arsenal tuende final
Venye
The thing itafanya
tupigwe final.
tu Saka alihatarisha mara moja hiyo game yote.
kitu itafanya Arsenal ipigwe, itafanya Arsenal ipigwe ni wameenda ku venye amesikia mafans wamekuwa complain na kionje ufala kuhusu maplayer, so wanaenda ku prove.
Hivyo hivyo mara mbili.
Na sio ndo itafanya tushinde.
Hiyo kuprove hiyo
Hiyo ni mistake.
Kuna bro, hii ni bao moja tu.
brother itakuwa hapo. Hiyo ni bao mbili. Mnaenda kupigwa 2-1.
Hatupigwi.
In fact Arsenal probably hata wakifunga watashindwa hiyo game.
Aggregate si ni 1-0 sahi. Haya. Hatushindwi. Sisi kama Arsenal tunaenda.
Watashindwa hiyo.
This is check. This is our year ya kuenda final, kupigwa final.
Kwanza tunaingia huko muoneshwe design ya kufanya tifo. Tuanzie hapo.
Hii ndio mwaka yetu ya kupigwa final.
Tutafika hapo kwanza mjue kufanya tifo. Haya, tuingie Europa League. Tuko na game ya hawa mafala wa North London. Tottenham against Bodo Glimt tuko 3-1.
Spurs.
Maddison ako na injury, Dragusin ako na injury. Kila mtu hiyo timu ako na injury.
Spurs, si Romero wako.
Spurs.
Kuti. Hata kama anaenda, hata kama anaenda wako.
Red card. Red red card.
Atapeana pena.
Spurs itashinda.
Si Spurs wako away?
Home.
Spurs wako home sasa.
Wako home? Bodo. Spurs wako away, wacheni mambo yenu.
Oh yeah, wako away.
Ni sawa, mimi sijali.
Wanaenda Bodo.
Bro, huko Norway, si wanaenda huko Norway kwa snow. Bodo.
Spurs.
Bodo Glimt. Extra time mapena.
Na ndio Spurs, na ndio Spurs if Manchester ita qualify in my second season I win trophies. You want something.
Tutakuwa hapa.
So
You are a cow.
We want to see. Unaona hiyo?
Postecoglou
We want to see. We want to see.
Haya. Bodo Glimt inaenda kupiga hiyo team 2-0 kuforce extra time. Alafu mapena.
Mapena.
Bodo Glimt itapigwa.
Na Kuti ndo anauza pena. Haya. Tuko na game ya Manchester United against Athletic Bilbao. Tuko tatu mtungi.
Bro, Bilbao 3-3.
Old.
Come back. Twende extra time, twende mapena. Like Bilbao labda watupige bao 4. 4-0. Tukifunga tunaharibu sherehe. Venye karibu tuharibie Harry Kane hapa juzi, although tulimpatia sahani. So as you all know,
Kompany ameshinda vikombe mingi kama
bao tatu zingine asubuhi. Kwani Maguire cross.
Utawatch hiyo game? Utawatch?
Kwani juzi sikuwatch?
Bro, Umsa alisema nini?
nini? Alisema aje?
Alituambia game ya mwisho kuwatch ni gani? Na alisema hapa live on camera.
Ilikuwa ya Wolves.
Kwani si hata mimi
Alafu
So
niliacha kuwatch game za Manchester kitambo na bado
mi za Sunday ndo siwatchingi. Sunday nakuanga local football mtaa.
by the way ligi mazii inachekesha.
Sunday ni za local football.
Sasa wewe ukaona Manchester ikipigwa 4-3 huko na Brentford.
ni sawa basi, fanyeni aje. Inaki 2 goals na niko 2 goals. Tushamaliza story.
So
As long as wasituwekee ule striker alikuwa.
hawana mwingine.
Huyu jamaa ni maembe mama.
Cheki. Waeke kila mtu wako na yeye, waeke kila mtu.
Hawana mwingine. Bilbao wanaenda kupiga Manchester 4-0 Old Trafford.
4 4.
Sawa.
O timu imepigwa sana.
But sina Bilbao.
Wa, si hata hiyo
Unajua pia hao nilisikia wakisema wako na hope ya kurudi.
Lyon si wako nayo.
Haya.
We will be here. Tuingie upande mwingine, kuna Conference League, tuko na game ya Chelsea against Djurgården, tuko 4-1 mbele sisi kama Chelsea.
Djurgården kuna Mkenya?
Wewe, wenu.
Itashinda.
Itashinda. Itashinda but haita qualify.
Bro, Chelsea asubuhi.
Chelsea wanaenda kuongeza hiyo lead.
Sisi kama Chelsea tunataka pia sisi tuende final tukapigiwe huko.
Kwanza ni nini?
Na Antonio.
Haya, tuko na game ya Betis na Fiorentina.
Ndio lazima akunje moja. Guy, Anthony Skuzombo.
Tuko 2-0 mbele sisi kama Betis.
Asubuhi Isco and Co. Hii kitu.
Cheki. Dige.
Dige.
De Gea hakuna kitu atadu.
Come back moja safi.
De Gea kwanza anafungua bao nyingine hapo imeenda shule.
Jiji la Florence. Game iko Florence.
Dige.
Bro, unaona hizo final ikuwe itakuwa final. Unaona hizo final zote tatu za European competition saa hii. Hizo final zitakuwa heavy. Hakuna final mnyonge. Either ikuwe Chelsea watapiga na Betis, sisi tutapiga na Tote.
Lakini shida ni ya Chelsea, shida ni ya Chelsea mafana Chelsea ndio atawatch tu.
Mzee, mimi nitawatch as a football fan juu ya Anthony.
Mimi nitawatch, mimi lazima ni watch.
And then ile side ingine Arsenal Barcelona. Ai bro, hakuna Arsenal na Barcelona.
Arsenal gani na Barcelona gani msee?
Yeye ni ng'ombe.
Na sisi kama Barcelona first half, sisi kama Barcelona first half tutakuwa tumekao katiba utatu.
Na hii ndo ng'ombe hata hapo. Haya, match week 36 inaingia ndani ya Premier League. Tuko na game za maana ambazo ni game kama Bournemouth against Villa, tuko na game ya Newcastle against Chelsea, Manchester United watakuwa na host West Ham kule OT, alafu Spurs Against Crystal Palace, Liverpool against Arsenal ndio itakuwa game big ya weekend. Alafu tutakuwa na watu wanaitwa, oh, in fact match week inaanzia Friday na katimu kingine kanaitwa City. Ni City?
City bado wako.
Si City. Friday kuna game inacheza Friday.
Friday Night Lights.
But whatever. Bournemouth Aston Villa.
Aston, Rashford all day. Bournemouth hawezi shinda game tatu zikifuatana, hakuna.
Rush flash.
Rashford ameumia. Rashford ako injured.
Si timu yao.
Si timu yao itashinda Aston Villa.
Kwani?
Morgan Morris.
Haya, sawa. Tuko na game ya Newcastle na Chelsea.
Bro, Chelsea.
Chelsea haiwezi shinda hii.
Chelsea.
Ni alikiko.
Si Chelsea itapigwa.
Saa ngapi?
Hakuna.
Hiyo mdomo wako nao ati tumeshinda Liverpool nyinyi na tumewapea game.
Mnashinda Liverpool imeshashinda na mnawapea guard of honor. Did you know Chelsea ndio imepeana guard of honor mingi ndani ya Premier League?
Ngapi?
I bet you did not know. Tano safi. Haya.
Kama vikombe zenye wameshinda.
Tuko na
Walitupea 2020.
tangu bro. Haya, tuko na game ya Manchester United West Ham.
West Ham.
Haya, tuko na game big yenye maybe. Hii at least nadhani Liverpool watajaribu. Juu Arne Slot ako na possibility ya kukuwa the coach with the most points in his debut season.
Season.
Tuko na game ya Liverpool against Arsenal.
Bro, unaona hiyo Arsenal? Naitoa hiyo namba 2.
Unajua hakuna guard of honor.
Wanaweza nipea?
Hakuna. Inakuanga tu ya hiyo game next.
Z.
Sijui.
Inakuwa
Bro, guard of honor inakuanga tu ya hiyo game next.
hapana.
Only.
Unajua kwa nini? Juu tuko kwetu, tuko home.
Juu mko home. Whatever, wewe peana prediction yako.
Hakuna guard of honor.
Cheki, tutapiga hapa timu bao 4.
Liverpool Arsenal. Liverpool Arsenal.
Bro, Liverpool bao 4.
Bao 4.
Huwa Arsenal.
Tusha break mtu. PSG shapiga mtu sasa tupige.
Nataka katiba kata kuwa na imani.
Hapana, sisi Arsenal tutapigana midweek ndio tupigwe nini?
Hamtakuwa hiyo itakuwa kikombe, mtakuwa sure hamna kikombe ingine nyinyi kama Arsenal.
Na hapana, sisi tutapigana midweek tukue final ya UEFA ndio tupigwe nini?
Mtakuwa sure. Haya, maliza twende home.
Arsenal mniwie radhi.
Wanakuia nini bro?
Juu hii wiki naona Arsenal kama itapigwa bao 10.
Wanakuia. 5-5.
Bro, sisi tunaweza wapiga 6. Hizo ina acha niachie PSG.
Hamtaweka hawa watoi bado? Wenye mliwekea Chelsea juzi.
Azi, hiyo Mac Allister ataanza.
In fact mnafaa muanzishe tu squad.
Sina kila mtu ataanza hiyo game.
Juu mbona mpea Arsenal furaha ya kuwashinda?
Mbona walipea Chelsea?
Juu Chelsea si team.
Wanahitaji hizo points man.
Acha sisi tutapatana na wao.
Sisi na Chelsea bro, ni next week Friday.
Check.
Katembee katembee. Yeye afadhali tukongo na kila mtu.
Lakini si hizo mafala.
Ehe.
Football is my drug, Manchester United are my dealers, Old Trafford is our hideout, England is home, Red Devil is the slogan. Kiburi all the. So na tulilose semifinal hapa juzi na kikombe ilienda.
Bobby Firmino.
Roro pia ni
And all 451 of you, nyinyi watu wa maana. 451, nyinyi watu wa maana man.
tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Alafu love football, live football. Tunawapenda manze na tunawatambua. Until next time, peace.
Sana sana madem.